Tayari ameshapata timu, na sasa hivi Baleke hayupo tena Tanzania. Sijui, yani uwezo wa Baleke mimi naiaminiaga 100%. 100%. Yule pale Simba wamemwacha, alienda Libya. Kutoka Libya ameenda tena katikati ya msimu. Lakini dogo anatoka mfungaji bora wa ligi wa Libya. Unajua hicho kitu? Kisha
Hela nasikia ilikuwa ni ndefu sana kule.
yeye alikuwa anapokea hela nzuri ambao hajawahi kupata Simba, hajawahi kupata pia Yanga. Lakini mtu aliamua kuja Yanga na kashusha mshahara wake.
Yes, kama ambavyo mnafahamu tupo na Bashisha, Clovis Bashisha ni meneja wa Baleke, ni meneja wa Jonathan Ikangalombo, meneja wachezaji wengi wengi sana, na nilikuwa naye hapa kuweza kuzungumza naye. Kikubwa sana, yapo mengi ya kuweza kuzungumza. Bwana, mambo vipi?
Ya poa, mambo vipi naye?
Safi, uko vizuri?
Ya niko vizuri.
Bwana, tumekutafuta na kubwa zaidi ni kufahamu kuhusiana na Jean Baleke. Ni mchezaji wako tunafahamu, na aliachana na Yanga kwa dirisha dogo na bado kaonekana hajapata timu. Maendeleo yake yakoje? Maana kanaonekana kwenye viwanja vya wanasema ndondo. Kwako kama meneja hii unaipokeaje?
Ya kwenye mpira ni sawa, ni kawaida. Ya, lakini bado ni mchezaji na anatumaini kwamba atacheza siku one day.
Baleke ni mchezaji mkubwa sana. Watu wana tafsiri tofauti sana anapomuona labda kwenye ndondo. Kwa upande wako kama meneja, mnakaa pamoja mnazungumza kwamba hiki ni kitu sahihi au ni maamuzi yake mwenyewe au ni nini ambacho mmekitenga sana kwa upande wa kile anachokifanya?
Ukiwa unaweza kuwa huko mchezaji mkubwa. Mi nakumbuka kuna goalkeeper moja hivi alitoka timu gani kama Man U, nimesahau. Lakini alikuwa goalkeeper mkubwa sana. Lakini alifanya kama mwaka mzima hajapata timu. Yani hiyo ni part of life, yani inatokea. So mchezaji anaweza akacheza mechi za mtaani kama De Gea, ya De Gea alikaa muda mrefu hajapata timu, japo anataka kucheza lakini hakuna timu imepatikana.
Unamzungumzia De Gea eh? De Gea alikaa muda mrefu.
So mchezaji anaweza kuwa hana timu basi, kwa hiyo hawezi kufurahisha mwili wake kwa sababu sina timu nisicheze na mpira.
Na ni mchezaji mkubwa sasa, tatizo ndio hicho.
Mchezaji mkubwa ndio, kwani mchezaji mkubwa unadhani inaanzaga wapi? Inaanzaga huko huko kwenye ulimuona, inaanzaga tu huko huko, hawezi kuogopa hiyo mechi wala hawezi kusema sichezi tena kwa sababu alianza pale. Wewe unadhani Baleke TP Mazembe walimuona wapi? Kabla tena TP Mazembe, JSK ya Kinshasa walimuona wapi? Kwenye hizi mpira tu ambao unamuona anacheza pale za ndondo.
Lakini unajua kuna level zingine itabidi unaondoka katika level zile
Kwenye mpira level hamna, kwenye mpira ya mchanga yani ni sawa tu. Mbona Brazil haonagi Neymar akirudi kule kwao anacheza mpira ya mchanga? Au kwa sababu ni Neymar? Ingekuwa kama ni Baleke sio shida, kwa sababu ni Neymar ni sawa. Wao woni hawajawahi kuona paka Sadio Mane alirudi kule Senegali kule kwa kuona mechi yake moja alicheza ya mchanga hivi
kule nyumbani kwao.
kule nyumbani kwao, tena mwezi wa saba, likizo kubwa kabisa nadhani mwezi wa saba alirudi Senegal pale, amecheza uwanjani kabisa ya nani mchanga tena pale, mchezaji mkubwa tu anacheza, ametoka ya Liverpool, sasa hivi yuko Al Nassr, lakini akirudi kule kwao anacheza kwa sababu unajua ametoka hapa. Sasa Baleke naye akicheza mpira za mchanga sio kitu ya kwanza tunaongea. Rafiki yangu, kwani inaweza kuwa kitu ambacho
Ukosoaji vipi hujawahi kukutana nao pengine hata kwenye mitandao hata ukamsema vibaya pengine afu mwenyewe ukaona vile?
mtu ambao utasema kitu, utasema utaongea hicho kitu vibaya, ni mshabiki. Ni mshabiki tu. Yani ni mshabiki. Lakini mimi as manager siwezi nikamwambia huyu mchezaji kwa nini unafanya mambo za hivi? Kwa nini unacheza mpira?
Ni mtu bwana. Hawajui kama inawamisaga hata wale kucheza mechi kama hivyo. Hata wachezaji wakubwa ambao unawaona Yanga, Simba, sometimes wanapenda, yani akiwa labda wapo kwenye msimu full msimu kabisa hivi ya wanacheza ligi, atazuia kucheza, lakini kama ligi hamna, tutawaonaga wanakuja viwanja vya nani, wanazimisi sana. Sasa na Baleke naye alikaa ameona amecheza sijui mechi ngapi pale Yanga. Sasa hivi sichezi tena na sipo tena Yanga bwana, nimemisi mechi za nani za mtani. Ndio maana tulimuona mtani, sio shida.
Baleke, mechi ambayo alicheza ya ligi ilikuwa ni dhidi ya Coastal Union, na kipindi hicho Yanga alikuwa na ukame mkubwa sana, lakini Yanga kapata ushindi wa goli moja, lakini kwa Baleke ambaye alikuwa ametokea benchi na hajaonekana tena. Anajisikiaje sasa kutokupewa nafasi licha ya kwamba kipindi hicho ndiye ambaye alifunga akaja alipata nafasi nyepesi sana, kwa maana nafasi ngumu ambayo Yanga alikuwa katika ukame. Anajisikiaje hasa akizungumzia mazingira ya kuacha na Yanga?
Kwenye mpira nayo inakuaga, kwenye mpira inakuaga. Mi sidhani kama Baleke ni hicho kitu nasemaga. Mi uwezo wa Baleke naujua sana sana. Hakuna timu ambayo dogo yule dogo alishawahi kwenda akae kwenye benchi au asifanye hata vizuri mechi hizi mbili tu, sijawahi kuona. Yaani yule dogo timu yoyote mimi nishawahi kumtuma au timu yoyote alishawahi kwenda, sijui. Yaani uwezo wa Baleke mimi naiaminiaga 100%. 100%. Yule pale Simba wamemwacha, alienda Libya. Kutoka Libya ameenda tena katikati ya msimu. Lakini dogo anatoka mfungaji bora wa ligi wa Libya. Unajua hicho kitu?
Sasa kilichomsukuma mpaka kuondoka Libya ilikuwa ni nini?
Unajua mchezaji anapendaka awe free. Sasa mimi kitu aliniambia maisha Libya hawezi.
Mabomu mabomu nini?
Yani sio mabomu mabomu, lakini
Mambo ya usalama, si ndio?
usalama ilikuwa mdogo sana. Alafu alisafiri pamoja na mwenzake. Alafu alikuwa anamwacha muda mrefu sana. Sasa akimwacha vile utakuta usiku anakuja kumgongia mwenzake hata nani nyumbani. Sasa mwenzake mpaka anapata na wasiwasi. Yani kila siku akiona tu bwana anaondoka anaweza akafanya hata wiki huku. Naye amebakia wiki huku ndani. Nchi yenyewe ya Kiarabu, watu wa lugha wanaongea hawaelewi. Sasa ilikuwa anampa changamoto, mtu yuko huku lakini huku anawaza huyu mtu yuko vizuri, pengine unajua wachezaji inabidi wapumzike sana. Yeye ataweza kuwa anampigia simu mpaka saa 6, saa 7, yani wanaongea mpaka anapata usingizi na yeye ndo analala. Sasa kesho kama ana mechi sitamshinda. Sasa hiyo hali sasa ndo ilikuwa inamweka wasiwasi. Hapa sasa alikuwa Simba, mbona walikuwa na mwenzake, lakini hizo mambo alikuwa anapitia Simba, Libya kule hajazipitia huko. Hajazipitia huko, hata sasa alikuwa Mazembe hajawahi kuzipitia, lakini kule amezipitia ndo kisha
Ingaje hela nasikia ilikuwa ni ndefu sana kule.
yeye alikuwa anapokea hela nzuri ambao hajawahi kupata Simba, hajawahi kupata pia Yanga. Lakini mtu aliamua kuja Yanga na kashusha mshahara wake kwenye, utaona sasa amani ndo kila kitu.
Vipi sasa safari yake ya kuendelea na soka? Watu wanafikiri pengine unaweza ukawa ndo mwisho wake kama anaanza kucheza ndondo, labda ndo mwisho mwisho hivyo anaelekea. Kuna timu akaipata na kuna mazungumzo ambayo yanaendelea, lakini kabla ya mambo yote kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa zimemhitaji lakini aligomea, ikiwemo Pamba na Namungo. Hebu tuambie, ajuti?
Hajawahi kujutia na yeye kukataa, kwa sababu ni kweli timu nyingi zilikuja. Timu nyingi zilikuja. Mimi ninakumbuka niliongea na watu wa Namungo. Ya, Namungo. Nikamwambia Baleke, watu wa Namungo huyo hao hapa wanakutaka 1 2 3, nasemaje? Akaniambia bro, tuachane nazo, tutapata tu.
Akasema ni timu ndogo hiyo.
Tutapata tu. Sikia, yani mtu ambao amejua tayari hapa morali yake ilikuwa chini sana. Hicho kitu itaweza ikampandisha tena morali, lakini anakwambia kaka, acha tutapata tu.
Yaani nakwambia kama mwanaume tutapata tu, maanake hapo sio kitu kidogo.
Na vipi maombi ya timu zingine ni wapi ambako zinapatikana sasa hivi? Ofa zinatoka kuelekea upande gani?
Lakini tayari ameshapata timu, ameshapata timu. Na sasa hivi Baleke hayupo tena Tanzania, kuna sehemu yupo nadhani siku ambayo timu yenyewe itaamua ku
Sehemu gani hiyo? Tanzania hii, Afrika?
Nimesema vizuri, hayupo Tanzania Baleke, ni Afrika ya.
Afrika. Ni Afrika lakini. Nchi gani Afrika?
Wewe fanya wewe si nani mwandishi habari, fanya utafiti wako, najua mnajuaga sehemu gani mnaweza mnapataga habari zenu. Tafuta sehemu yoyote ambayo unaweza kujua Baleke yupo kama yuko wapi. Tafuta sehemu yoyote ambayo unajua Baleke yuko wapi, lakini mimi nimekuhakikishia Baleke hayupo Tanzania. Aliondoka Jumamosi ya last week na amepandia hapa hapa airport tu. Hawakumuona?
Sijamuona, ndo nasikia kutoka kwako.
Unaona, yani wewe mwandishi habari gani tena wa sport?
Kaenda Misri au kaenda Morocco au karudi Libya tena?
Ndio mimi nimekupa homework. Tafuta Baleke.
Sasa tapata wapi wakati meneja wewe ndio uko hapa?
Kwani mimi si meneja, sijakataa.
Au kuna sehemu taarifa zinaweza kaanza kuzichimba tofauti kupata kwako?
Wewe si unaweza ukatafuta na wewe story ya Baleke kama alienda wapi? Kwani lazima uchukue tu kwangu?
Sasa wewe si ndio meneja yake?
Uchukue tu kwangu.
Wewe ndio meneja yake.
Mimi kuna mahabari zingine naonaga mtandaoni, kwani wanachukuaga kwangu?
Bwana, basi mimi nikushukuru sana kwa sababu tumeweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na Baleke, kuhusiana na mambo mengi ya kimichezo. Mimi nikushukuru sana. Asante sana.
Nikupe tu kafuraha kidogo. Baleke yuko South Africa.
Na ni timu gani?
Hiyo sasa ndo omu.
Bwana, siri imefichuka. Baleke kapata timu South Africa. Nitarudi kukuambieni ni timu gani, lakini kwa sasa hivi ngoja niache, maana amenipa kazi ya kwenda kuchimba sehemu. Bwana, mimi nakushukuru sana. Asante sana mtazamaji wa Like Media ambaye ulikuwa unafuatilia kutoka muda wote mpaka sasa. Nikushukuru sana. Subscribe channel hii basi uwe miongoni mwa watu ambao unakuwa unapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kulike na kucomment pia ni jambo la msingi sana.